Hii ni BBC Swahili na zifuatazo ni dakika 15 za habari za ulimwengu. Tupate vidokezo vya yanayojiri ulimwenguni. Ukraine yadai kuwaua wanajeshi 17,200 wa Urusi, nayo DRC yajiunga rasmi na Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Mashariki EAC, na shirika la kutetea haki za kibinadamu Amnesty International yasema mizozo iliongezeka mwaka 2021. Kumbuka unaweza fuatilia taarifa hizi kupitia mitandao ya kijamii BBC. Jina langu ni Wilberforce Atamba. Jeshi la Ukraine limedai kwamba limeua wanajeshi 17,200 wa Urusi tangu kuanza kwa mapigano hayo mwezi uliopita, huku mazungumzo yanayolenga kuleta amani katika taifa hilo la Ukraine likiingia doa baada ya washiriki kupewa sumu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la Ukraine, wanajeshi wa Urusi wamepoteza vifaru 597, magari ya kivita 1710, ndege 127, helikopta 129 na meli 7 za kivita. Serikali ya Ukraine jana ilisema kuwa wanajeshi wake wamefaulu kudhibiti tena mji wa Donetsk na Luhansk kutoka mikononi mwa wanajeshi wa Urusi. Tume ya haki za kibinadamu ya Ukraine inasema kuwa jumla ya watoto 144 wameuawa katika mapigano hayo. Arusha, Tanzania. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC hatimaye imejiunga rasmi na Jumuiya Afrika Mashariki EAC. DRC iliruhusiwa kujiunga na EAC baada ya mkutano wa marais wa Jumuiya Afrika Mashariki uliofanyika kwa njia ya mtandao na kuongozwa na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta alisema kuwa kujumuisha kwa DRC katika jumuiya kutasaidia kuinua biashara katika ukanda huo wa Afrika Mashariki, naye mwenzake wa Tanzania Samia Suluhu akihimiza bunge la DRC kuidhinisha haraka hatua hiyo. Taarifa hizi zinazidi kukukujia moja kwa moja kutoka idhaa ya BBC. Mapumziko mafupi kisha tuendelee na habari za ulimwengu. Karibu tena. Ripoti ya shirika la kutetea haki za kibinadamu Amnesty International ya mwaka 2022 imetaja Afghanistan na Burkina Faso kuwa nchi zilizoongoza kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu mwaka jana. Nchi nyingine zilizoshuhudia visa vingi vya unyanyasaji ni Ethiopia, Israeli, Palestina, Libya, Myanmar na Yemen. Amnesty International ilisema katika ripoti yake kuwa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu ulikuwa unafanyika mbele ya nchi zenye nguvu kubwa duniani kama Amerika bila hatua zozote kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Tripoli, Libya. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa UN wameanza kuchunguza ripoti za kuwepo makaburi ya halaiki katika vituo vya kuwasafirisha wahamiaji nchini Libya. UN ilisema imepokea taarifa za kuwepo kwa visa vya ubakaji, unyanyasaji na mauaji. UN iliongeza kuwa imepokea ripoti kwamba kuna makaburi kadhaa ya halaiki katika mji wa Bani Walid na kuwa imetuma kikosi cha wataalamu katika eneo hilo kuchunguza uhalifu huo. Na tukikamilisha na michezo ni kuwa aliyekuwa kocha wa zamani wa Manchester United Louis van Gaal, ambaye kwa sasa anainoa taifa la Uholanzi, amesema kuwa anamtakia mema Ten Hag lakini asijiunge na klabu ya Man United. Louis van Gaal ambaye aliongoza United kubeba taji la FA mwaka 2016 alisema kuwa klabu ya Man United ni klabu ya biashara bali si klabu ya soka. Ikumbukwe kuwa Erik ten Hag ambaye ni mkufunzi wa timu ya Ajax inayocheza ligi kuu ya Uholanzi amehusishwa pakubwa na klabu ya Man United, lakini Louis van Gaal anasema kuwa Klabu ya Man United sio ya kucheza soka bali ni klabu ya biashara. Na kufikia hapo sina budi bali kukunja taarifa za ulimwengu. Kumbuka kuwa unaweza tufuatilia taarifa hizi kupitia mitandao yetu ya kijamii @BBCSwahili. Nimekuwa wako Wilberforce Atamba, kuwa na mchana mwema.